Kuja asubuhi naingia kule barabarani. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 4. Mnaanza kunywa pombe asubuhi. Si sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili sio sawa. Wewe asubuhi wananchi wako wanakunywa pombe. Tutaendelea? Na wewe upo na unaona. Mimi huwa sigombani na mwananchi. Ndio staili yangu ya uongozi. Nikikuta tu kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, mimi nakamata mtendaji. Ana sheria kama za kwangu mimi nilizopewa. Ana mamlaka hayo. Lazima muweke utaratibu kwenye vijiji. Ndio maana toka naingia kule barabara kuu ya lami mpaka hapa nasindikizwa na mapori. Nilitegemea leo na viwanda, nimeona cha pili kinajengwa pale. Kuna kingine cha alizeti, ningekuta huku kote ni alizeti. Lakini nimekuta mapori kwa sababu nguvu kazi toka asubuhi wanakunywa pombe. Alafu mwisho wa siku anasema serikali haijaleta maendeleo. Sio sawa. Kwa hiyo lazima tusimamiane. Tena mbaya zaidi nimekuta watoto wa kike. Si sawa. Sitaki mambo ya hovyo, sitaki. Tunashindwa kulea familia kwa sababu ya mambo haya ya hovyo. Haikubaliki. Sasa watendaji wa vijiji, kata, tarafa, sitaki kuona haya. Mwenyekiti, tuna sheria ndogo zisimame. Baada ya muda wangu ule wa kazi, kila mtu amefanya kazi, ataenda kuendelea na maisha yake. Mimi napita hivi najitambulisha, lakini nitaanza kupita kwenye kaya nione kila mwenye kaya anionyeshe shamba lake la kaya liko wapi, anionyeshe kuku wake wako wapi, ng'ombe wako wapi. Sio tunaleta maendeleo, maji kwenye vijiji, umeme kwenye vijiji, alafu nyinyi wenzetu mmekaa mnategemea maendeleo yatakuja kutoka mbinguni. Haipo. Kwa hiyo mnapomshukuru Dr. Samia halali usingizi, ndio maana unaona milioni 50 zimekuja hapa. Kwa na sisi tusilale kupigania maendeleo ya kata zetu.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza.